Lushoto ni wilaya ambayo ni nzuri nafikiri kuliko wilaya nyingi Tanzania, kwa sababu kwanza ina uoto wa asili ambao haupo maeneo mengi. Uoto wa asili kama unavyoona hapa, tupo kwenye miamba, kuna aina zote za yani kuna sura ya jangwa sehemu, kuna sehemu ya baridi, kuna sehemu ya joto. Kwa hiyo ni wilaya ambayo ina vivutio vya aina yake. Hapa ukifika una relax, unakaa kama una vinywaji, una nini, basi unapata huku unazidi kuview mazingira kama mnavyoyaona katika uzuri wake. Lakini katika mwamba huu kuna footprint, kuna mtu alikanyaga, haijulikani miaka gani, mpaka leo jiwe kama unavyoona eneo lile limebonyea kidogo, na inasemekana wanaita ni jiwe la Mungu, kwamba wanaamini kwamba mtu huyo alirushwa, alipaa kuelekea bondeni kule, ndio maana unyayo ukabaki nyuma. Ni Wasambaa wanaongea hivyo wenyeji, lakini hatujui. Lakini unaweza kuona kwamba ni ajabu pia kwamba mwamba mgumu kama huu umebonyea kwa mguu wa mtu. Lakini mambo haya hayapatikani maeneo mengi, yanapatikana hapa Lushoto. Lushoto iko mkoa wa Tanga. Iko mkoa wa Tanga, lakini Tanga ni miongoni mwa mikoa ya pwani ambayo ina joto jingi kutokana na bahari. Lakini ajabu lililopo ni kwamba Lushoto kuna baridi kama Netherland. Kwa hiyo ni sehemu yenye baridi na weather ni nzuri sana, lakini iko kwenye mkoa ambao uko karibu na bahari, mkoa wa Tanga. Kwa hiyo Tanga tuna humid, tuna joto, lakini Tanga tuna weather ambayo ni ya wenzetu huko Europe, ambayo ndio Lushoto. Ukizungumzia Lushoto unazungumzia weather nzuri sana. Wananchi waje hapa, sisi shughuli zetu za kiuchumi tunajipanga kwanza kutangaza utalii wa hapa, lakini utalii ni component moja. Tuna uchumi wa kijani hapa, kila kitu kinachohitajika katika tunaita bidhaa za horticulture. Ukizungumzia broccoli, cauliflower, cabbage za nyekundu, karoti na kila kitu hapa Lushoto ni sehemu ambayo vinazalishwa kwa wingi sana, na soko letu saizi linatanuka. Tunaanza kuwaza namna ya kuweza kuifikia masoko ya kimataifa. Tumeanza mazungumzo na baadhi ya mabalozi kutoka nchi kadhaa. Tunaamini tutafika vizuri ili tuweze kutengeneza, kukuza thamani ya mazao yetu na wakulima wetu hapa Lushoto waweze kufaidi. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi wa kijani, tunapozungumzia falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ya kuweza kuilisha Afrika, Lushoto inaweza kuwa kitovu. Sisi tutalisha kwa horticulture, wengine walishe kwa mazao mengine, lakini kwa mazao ya mboga mboga Lushoto naamini tutalidi.
Mimi navyoona kwa sababu msitu upo na ilikuwa ikisafirisha magogo, itategemea na mwekezaji atakayepatikana. Kama anataka afufue kiwanda asafirishe magogo, iko tayari, au kama hakuna mwekezaji wa kufufua kiwanda tena, anataka utalii, inafaa vile vile kwa utalii, kwa kujenga mahoteli hapa na nini na kubadilisha hizi carriage zikawa cabin, zikawa kama zile za Ulaya zile zinazosafirisha nani watalii na watu wengine kwenda kufurahia na wanaenjoy, wanaona kwamba ni kitu ambacho Tanzania ndio hii tu, hakuna nyingine kwa hapa Tanzania. Mimi natoa wito kwa serikali itutafutie mtu yoyote kama ni utalii, ili iweze kuwa ya kitalii kama mojawapo. Natumaini mimi ninavyojua, kwa sababu nimesomea Uswisi, kwa ajili ya kule Uswisi ziko nyingi sana za kitalii nazifahamu, na najua South Africa iko moja ya kitalii na inafanya kazi vizuri sana na kwa kipato kikubwa. Iko South Africa mlima mmoja unaitwa Mountain Table, iko skyline kubwa, kama unaingia kwenye mtandao utaiona, ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo na sisi hapa tungefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ingekuwa wilaya yetu ya Lushoto na wengi kutoka mbali wangefaidi sana kwa sehemu hii kwa utalii, na ikajengwa vitu tofauti tofauti kama ma swimming pool, hoteli, sehemu ya kufanyia harusi, nini, mambo mengi tu, mikutano. Kwa hiyo ingefai kwa Tanzania watapata ajira zaidi, vijana ambao wanazunguka sehemu hii. Kwa hiyo kwao watapata ajira zaidi na tuweze kupata maendeleo na pato la taifa. Asante.
Zote tena kanisa hii.
Ndio. Okay.
Yaani ndio logic iliyonileta hapa.
Aha.
Kwa hiyo nitamani kujua. Kwa hiyo hili mzee Madafa unasema halina ubovu. Kwanza ni huu niliokuja kutembelea. Huu ni mkakati namba 1, na baada ya kuona na kupokea maelezo kutoka kwa wataalam kwamba hakijaharibika, kinaweza kikatumika, basi mkakati wa pili utakuwa sasa kutafuta wabia au kutafuta permit kutoka Treasury, kwa sababu iko chini ya hazina. Kwa hiyo tukipata permit ya kuweza ku-privatize au kutafuta wabia ambao tunaweza kuwekeza pamoja, serikali pamoja na wabia, basi tukaingia ubia tukaweza kuamsha sehemu hii kama sehemu ya utalii.
Hapa tuko Sungwi, sehemu ambayo inajulikana kama Skyline kwa ajili ya hii Skyline iliyojengwa hapa, ambayo ni chombo kilichokuwa cha kusafirishia magogo kwenda kiwanda cha Tembo Chibos Mkumbara kwa wakati huo. Kwa sasa hivi si malengo yetu ni kuisikiliza serikali, huenda ikapata mwekezaji aina yoyote, kama ni wa utalii, kama ni wa kuendesha kiwanda kizima, hatujui. Lakini sisi kama wazao wa hapa au kama engineer wa hapa naijua zaidi kuhusu hii skyline ni kwamba ingeweza hata kufaa kwa utalii, kwa kutumika kama utalii, kupeleka watalii chini na kupandisha chini na wenyeji pia, hata na kusafiri mtu yoyote yule. Na ni sehemu nzuri sana kwa kitalii kwa sababu iko wilaya ya Lushoto na ina vivutio vingi tu katika hapa tulipo. Wanaweza waplani kujenga hoteli, wakafanya watu wale wanaoruka na mievuli, wakachukua hata mafunzo katika milima hii na kuvuta watu waliokuwa nje ya nchi, kwa sababu hapa tulipo ni wilaya ya Lushoto ni baridi na kule chini ni joto. Kwa hiyo mwingine anaweza akapenda akajaribu joto kule chini kama amekuja kuspend weekend yake hapa, na akapanda juu ni baridi. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba serikali isiache tu hii skyline ikapata kutu na mwishowe inaharibika, inakuwa ni hasara. Sasa hivi ninapokiona hapa inahitaji kufanyiwa service, ingalau ndogo tu iwe inatembea tembea kidogo kwa ajili ya hizi waya zisipate kutu, ipate oil lubrication kutoka nyaya zote juu mpaka chini, na kukagua sehemu zote za ambazo zimekaa tu hazina kazi kwenye nguzo. Kwa hiyo pale ni rahisi hata waya kupata kutu. Hiyo ndio ninavyosisitiza serikali iliangalia hilo, kwa sababu hii ni mali ya serikali. Natumaini ni watu wa Treasury, hazina.
Hapa Sungwi Skyline kwanza, mwanzoni wakati kituo hiki kinajengwa kilikuwa kimelenga katika kufanya kazi za usafirishaji wa magogo kutoka kwenye milima ya Lushoto kuziteremsha bondeni ambapo kulikuwa kuna kiwanda cha kutengeneza hizi boards. Sasa kwa sasa hivi kwa miaka mingi kimekaa, hii skyline haitumiki, lakini ukiangalia hii skyline ilivyo inaweza ikawa modified ikawa ni kama kivutio kikubwa cha utalii. Hapa kama ambavyo ingeweza kusafirisha magogo, tunaweza tukaweka viti au tukatengeneza kama minibus kakakawa hapa ili watu mbalimbali wanaokuja jia utalii kuangalia mandhari, kuangalia mabonde, kuangalia wanyama kwa chini, lakini honeymooners, lakini kama sio wale waliokuja honeymoon, hata walioamua kutembea tu wanataka watembee, kwa sababu hii ni unique kwa Afrika, iko hapa Lushoto na utaipata nyingine South Africa kwa maelezo ya mtaalamu. Kwa kama ipo Tanzania ni hapa tu, na watu wanatamani saa nyingine waweze kutembea angani kwa kupitia skyline. Ninaposema skyline, wa Tanzania hata wanaweza wasielewe kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya. Lakini ni kwamba hapa tulipokaa tunaweza tukasafiri kutoka kwenye mlima huu mpaka bondeni kule chini kupitia angani kwa kupitia nyaya ambazo zimeshika kivuko hii, na zinakuwa controlled, kwa hiyo zinatembea kwa mwendo unaotaka. Kwa hiyo watu wanaweza kuamua siku hiyo, wameamua kutulia, wanasema siku nzima ya leo sisi tunataka tukae angani. Tumetoka mlimani hapa tunateremka kwenye mlima ya Usambara, tunateremka kwenye mabonde, tunataka tukae angani, basi sisi tufurahi tukiwa angani. Na wakati mwingine hapa leo ni jua, lakini kuna wakati mwingine ni mawingu makubwa yametanda hata huoni chini. Kwa mtu anataka akae winguni, anateremka na skyline hii kama sehemu ya utalii. Kwa hiyo tuko katika kufikiri tunaweza tukafanya jambo gani, tukamodify hapa, tukatengeneza kama kivutio kikubwa cha utalii ambacho Tanzania hakuna.
Na sisi tunajua kama serikali tutatengeneza mapato. Na namna zipo nyingi. Kama serikali sisi tunajua wakati mwingine tuna budget inaweza ikatusumbua au haiko kwenye mpango, lakini tunaweza kutumia PPP, Public Private Partnership, tukatafuta watu tukawaweka, wakaja wakaamsha ili eneo, wakatengeneza kama sehemu ya utalii, wakajenga tented camps hapa, wakatengeneza labda restaurant nzuri, na baada ya hapo watu wakija wanapata huduma zote, lakini wana enjoy kupita kwenye nyaya, kupita na kivuko hiki cha angani.